Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Yes, ladies and gentlemen, muda mzuri kabisa tunakutana tena hapa kwa ajili ya kuzungumza michezo. Bila shaka ubuheri wa afya kabisa na mambo mazuri kwelikweli, bila shaka una enjoy huko. Karibu sana, endelea kusubscribe hapo, gusa alama kengele ili basi tuwe pamoja kuhakikisha unapata mambo mazuri ya kimichezo. Miongoni mwa taarifa kubwa ni pamoja na michuano ya kombe la shirikisho fainali ambayo litafanyika siku ya Jumapili saa 10 za jioni katika dimba la New Amaan Complex pale Zanzibar, ambapo tayari mpaka muda huu kila kitu kimeshakwenda sawa sawia kwa upande wa Simba wakiwa wanaendelea na maandalizi yao kama ambavyo ulisikia kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba hii leo mapema kabisa walishafanya press conference yao kuelekea mechi hiyo, na tayari taarifa wameitoa kwamba kesho wataianza safari kuelekea kule visiwani Unguja, ambapo itakuwa ni kesho siku ya Jumatano, na wataanza mazoezi moja kwa moja Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ndio itakuwa siku ya mechi. Kwa hiyo utaona wazi tu kile ambacho wanakifanya wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba wanataka kuwahi mapema zaidi ili kuhakikisha basi wanaenda kufanya vizuri kwenye mechi hiyo ya kibabe sana, mechi ambayo wana Simba wanaichukulia kama ni mechi ambayo mwali amesogezwa. Yaani unamuona mwali ule pale alafu unashindwa kumchukua, unaliona kombe lile pale alafu unashindwa kulichukua. Kwa hiyo Simba anachukulia kwa userious mkubwa sana, na mara baada tu ya wao kushindwa kuafikiana na CAF kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa, akili zao zote sasa wametuliza na wamehamishia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa hadi katika uwanja wa New Amaan pale Zanzibar. Mimi mwenyewe nimekaa uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu mara zote kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa kwa Mkapa hatoki mtu imenikaa sana kichwani, na nimesema hapo awali kwamba Simba wanapaswa kupambana haswa kuwabadilisha akili zao. Wachezaji wanapaswa kurejesha akili zao kwamba sasa ni muda wa kwenda kupambana kimataifa, ni muda wa kwenda kupambana kwenye fainali. Yaani fikra na dhana ya kuwa uwanja wa Benjamin Mkapa hatoki mtu wanapaswa kwenda kuihamishia katika uwanja wa New Amaan Complex, kwa sababu Simba wana uwezo wa kufanya hivyo na wana uwezo wa kushinda popote katika uwanja wowote. Na mimi naamini Simba ni uweledi, Simba ni waadilifu sana, na ndio maana hata ili jambo hawajaona walikalie kimya, hawajaona kwamba wavutane na CAF, wakaona wamekubaliana kiurahisi na kiulaini kabisa, na hatimaye wamekubali yote. Sasa cha kufanya ni nini? Kwanza kwa wachezaji kwenye fikra zao kuamini kwamba ule uwanja wa New Amaan, lakini zaidi fikra zao wanacheza Amani kama uwanja wa Benjamin Mkapa, wakajitume kila nafasi ambayo wanaipata wakatumie kufanya kuwa magoli. Sio kila nafasi unaipata unaichezea katika michuano kama hii, hasa katika eneo la fainali, tena fainali ya pili, mwali yuko pale, hata timu pinzani huwa inakuja vizuri. Kumbuka RS Berkane ni moja ya timu tishio sana kwa sasa Afrika Kaskazini, ni moja ya timu tishio Al Ahly hamfikii, Wydad hamfikii, Raja hamfikii, Zamalek hamfikii. Unaona bana, Pyramid wenyewe kwa sababu tu wako fainali, lakini when it come to kikosi bora yenye quality na class ya maana, RS Berkane ni moja ya timu bora sana, na hivi ninavyozungumza ni kwamba wao wamewekeza nguvu sana kwenye huu mchezo, na ndio maana wamebook tickets na wamebook hotel muda mrefu tayari washatuma observers wao Zanzibar muda mrefu, wakati hata kabla Simba hawajafika wao tayari walishafika Zanzibar, wakaanza kufuatilia uwanja, kufuatilia mandhari, kufuatilia hoteli na accommodation zote na mambo kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu wako very serious na hii michuano, na uzuri ni kwa sababu wao tayari walishapata taarifa mapema CAF na walishaambiwa kwamba hakutakuwepo na kipengele wala mabadiliko yoyote. Kwa hiyo wao walienda moja kwa moja, wakati Simba wakipata mgegesiko wakiwa wamewekwa pending, wao wakijua kwamba labda huenda CAF wanaweza wakasikiliza hoja zetu na mambo kama hayo. Hoja za Simba zimedunda na mwisho wa siku Simba sasa wao wanafuata kwenda kesho, wakati huo RS Berkane tayari wao watu wao walishaenda muda kidogo. Sasa kwangu kwa RS Berkane hata kutangulia za big issue, kwa maana viongozi wao kutangulia au mashushushu wao kutangulia sio issue kubwa sana. Issue ni kwamba mechi inapigwa katika uwanja wa ardhi ya nyumbani. Zanzibar ni nyumbani, Kizimkazi, uwanja ni Amani pale, uwanja mzuri sana sio? Lakini mashabiki kwa sababu ni wachache 15,000, ninatamani kuona mashabiki watahanikiza, watawasha moto kweli kweli pale, kama ambavyo walifanya RS Berkane pale katika uwanja wao wa Stade de Berkane Municipal. Na wao Simba wanapaswa kuamka kwelikweli, sio wanaenda kujikunyata pale. Mashabiki wa Zanzibar nao pia wanapaswa kuchangamka, kuonyesha staili moja ya ushangiliaji ambayo itakuwa ni babu kubwa hii fainali, ili kuhakikisha mwali anabaki, yani kwa maana kombe linabaki. Na nimeanza kufanya mazungumzo na watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuendelea kuiombea Simba kuelekea mechi hiyo. Nafahamu mimi nafanya kazi na mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, na ni miongoni mwa watu ambao wamefanya kazi kubwa hata Simba kufika hatua ya nusu fainali. Ni maombi mengi ambayo maombi yalifanyika, mtumishi wa Mungu Bulldozer Mwamposa, lakini pia Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Walid alifanya kazi yake kubwa sana kupiga dua pale na kisomo. Kwa naamini pia watumishi wa Mungu wanapaswa kuhusishwa kwenye fainali hizi. Simba pia wamesema wako tayari sasa kwa ajili ya kwenda kwa mtumishi wa Mungu Bulldozer Mwamposa, watakutana kwa ajili ya maombi, na naamini nguvu ya Mungu itafanya kazi, na naamini lolote jema litakuwa kwa Simba katika mechi hiyo. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja kikubwa sana cha msingi. Wachezaji wanapaswa kuacha ubinafsi pale ambapo zinatokea chansi. Hakuna haja ya kukaa na mali, toa pasi kwa mtu ambaye ana uhakika wa kufunga. Hakuna haja ya kucheza individual, hakuna haja ya kucheza umimi umimi pale. Ile ni fainali, hakuna top scorer anayetafutwa pale. Pale kinachotafutwa ni timu kuchukua ubingwa. Unanielewa vizuri wachezaji? Kumradhi. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba wachezaji nafasi ambazo wanazipata wazitumie na waache uchoyo. Niliona pia kule katika uwanja wa Berkane uchoyo ulikuwepo, mchezaji alikuwa anajaribu kuforce, Ateba alikuwa anajaribu kuforce mwenyewe, alikuwa namuona pia Mpanzu anajaribu kuforce mwenyewe, Ahoua anajaribu kuforce mwenyewe. This time natamani kuona kocha anaongea zaidi na wachezaji wake. Hakuna muda wa kupoteza, lakini kumbuka ni mafuriko, anapaswa kuyapeleka mafuriko kwa RS Berkane. Yaani Berkane kuanzia kipindi cha kwanza hadi dakika 45 za kwanza hawapaswi kupoa. Simba hawapaswi kupoa katika lango la Berkane, ni kupiga doria kila wakati. Yaani kama ndege za kivita. Ni bu bu vu bu, yaani kwenye area zone zote. Kuanzia eneo la kati pale wanawakamata, wanapita kwenye flanks, wanafanya wanavyotaka. Yaani hakuna tena kingine, kwa sababu hii ni mechi ya mwisho. Sioni haja ya Simba kusema eti oh tunajilinda sana na nini. Kila mmoja acheze kwenye nafasi yake, wa kujilinda wajilinde, wa kushambulia washambulie, peleka mafuriko, tengeneza makosa, watengeneze makosa, piga pressure kweli kweli, kama ambavyo waliwapiga wao pressure pale katika uwanja wa Berkane, na wao piga pressure kweli kweli, na kubali kwamba Simba anaweza akachukua ule ubingwa, sababu Simba anahitaji goli mbili, na Simba akipata goli mbili kipindi cha kwanza yule jamaa ana panic. Kipindi cha pili akisha panic, Simba anababua la tatu, akishababua la tatu Simba anachukua kombe. Inawezekana, it is simple like that. Na mbaya zaidi ni kwamba hizi timu za Afrika Kaskazini zinafanya vizuri sana katika viwanja vyao vya nyumbani, kwa sababu wanajua wakitoka hapo wanaenda kwenye viwanja vingine vya kigeni. Huko ugenini mara nyingi huwa hawajitumi kama ambavyo wamekuwa wakijituma kwenye mechi zao za nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu nguvu kubwa huwa wanaweka nyumbani, wakijua wanamaliza mechi ili kule waka relax. Sasa na pia viwanja vingi vya ugenini huwa hawaviwezi, na pia pressure nyingi sana dhidi ya Simba hasa mara nyingi hawaviwezi. Ukitaka kujua hilo angalia mechi yao dhidi ya Constantine, lakini Constantine alishapigwa goli 4, Simba amepigwa goli 2. Kwa hiyo hata wao watakuja hapa na tahadhari, lakini watakuja kujipanga. Lakini sasa lazima uwashike wachezaji wao muhimu. Kamata yule Osama Milu asitembee, Osama Milu asitembee, lakini pia kamata yule Conte, Kamara yule asitembee kabisa. Kamata watu wasitembee, piga mzigo kweli kweli pale. Pale ndio nataka kumuona sasa Kagoma anaonyesha uwezo wake, ndio nataka kumuona sasa Fabrice Ngoma ndo anaonyesha uwezo wake pale, nataka kumuona Kibu Dennis ndo anagongana vizuri pale, nataka kumuona Mpanzu ndo anacharuka anakuwa mwehu kweli kweli uwanjani, nataka kumuona Jean Charles Ahoua anaacha ubinafsi, anapiga pasi za maana, anafunga. Nataka kumuona Mpanzu sasa ndo anawika. Yaani Simba ndo magiant katika eneo lile. Kwa hiyo to me, mimi binafsi kama Friji Bovu naamini Simba akikomaa na akifanya kila ambalo anapaswa kufanya na akaonyesha uwezo wake wa hali ya juu, akatimiza majukumu ya kocha na akaongeza kwake binafsi mchezaji, Simba anaenda kuwa bingwa for the first time baada ya miaka mingi 35 kupita. Simba anaenda kuchukua miaka, of course yes, ni miaka 32 tangu 93 Simba afike finali. Simba wa moyo anaweza kubeba ubingwa na inaweza ikawa poa sana. Na taarifa zilizopo ni kwamba Simba bana wametakiwa kuhakikisha basi zao mbili zinaenda Zanzibar. Sasa CAF wanaforce kwamba Simba wasafirishe basi, wahakikishe basi zinavuka maji kwa ajili ya kwenda kuzibrand, moja ya Simba Sports Club, nyingine ya RS Berkane, kwa sababu Simba wao wanapaswa kuwatafutia basi la kisasa RS Berkane pamoja na basi lao, kwa sababu wao ndio wenyeji. Sasa taarifa iliyonifikia ni kwamba Simba anapaswa kupeleka kusafirisha basi mbili zivuke maji ili mapema sana waanze kuzibrand. Hizo ni taarifa zingine ambazo zipo pia. Lakini kingine ni kwamba kikosi cha Simba kinaelekea Zanzibar Jumatano na mapema kabisa kwa ajili ya mechi hiyo, na wataanza mazoezi moja kwa moja kwa siku 4 kabla ya mechi. Kwa hiyo wana muda mzuri sana wa kwenda kupambana kwa ajili ya kwenda kutengeneza mazingira. Lakini kwenye press conference ambayo pia itafanyika mapema siku ya Jumamosi, atakayezungumza ni Fadlu Davids pamoja na Shomari Kapombe. Ni taarifa muhimu ambazo pia nimepenyezewa na Steven Mukwala.
Ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Uganda kwa ajili ya mechi za kirafiki kwenda FIFA dhidi ya Cameroon na Gambia, na itakuwa ni mwezi ujao, huku nahodha Khalid Aucho akiwa hajaitwa, lakini atakuwepo kwenye fainali Steven Desse Mukwala, na Mukwala tumi ndo anategemewa zaidi pia kwenda kuamua matokeo kwa sababu timu itakwenda flow. Na kwangu naweza nikamwambia Fadlu kitu kimoja, kama ambavyo nilimshauri mechi iliyopita akaanza na Ateba. Awamu hii aanze na Musa Kamara, fullback ya kulia Shomari Kapombe, fullback ya kushoto Zimbwe Junior, mabeki wa kati atacheza Chamou Karaboue na Che Fondoh Malone. Kama atakuwa amepona Blaza Kiamza, kwa sababu alikuwa anaumwa malaria, najua kama atakuwa amepona anapaswa kuanza kati yake na Che Malone au na Chamou Karaboue. Abdulrazak Hamza najua atakuwa amekaa fit. Hadi kesho nitakuwa nimezipata za ndani. Lakini Kagoma na Ngoma of course wataanza, lakini baadaye natamani kuona Deborah Fernandes Mavambo anaingia kwenda kumsaidia Fabrice Ngoma. Ngoma anachoka sana. Lakini juu pale natamani kumuona Kibu, namuona Mpanzu, namuona Jean Charles Ahoua, lakini najua Mukwala anapaswa kuanza kwenye mechi kwa sababu ni mafuriko. Yaani ni mechi ya mafuriko kweli kweli. Haswa mafuriko anatakiwa apeleke sasa, mwenye mafuriko mwenyewe ni Mukwala. Mukwala Dese ana uwezo wa kupiga mafuriko kweli kweli na kuwapelekea balaa kubwa kikosi cha timu ya RS Berkane, na mnyama akafanya mambo makubwa kweli kweli katika mechi hiyo. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanaendelea, na mapema kabisa mnyama anapaswa kupambana kuhakikisha mwali huyu anabaki. Mashabiki tiketi zao zile ambazo wamekata kwa ajili ya Benjamin Mkapa leo Simba ametoa taarifa kwamba tiketi zile zitatumika kwenye mchezo wa Simba Day. Kwa hiyo mashabiki wa Simba nao wasio na pressure. Nimeona malalamiko kutoka kwa wachambuzi mbalimbali, oh, Simba anaonea mashabiki wao na nini na nini, lakini mimi leo naenda kuwatetea viongozi wa Simba. Of course mashabiki wa Simba wanapaswa kuzungumza, lakini hawajazungumza chochote kwa sababu wanajua umuhimu wa mechi ya fainali. Hawapaswi kuingia kwenye mgogoro na mtego wote. Yanga wanajaribu kuwatoa Simba mchezoni kwamba wamefanyiwa vitu vya hovyo, mashabiki wao wamelanguliwa, wameonewa, tiketi wamenunua tiketi na nini, alafu ndio hivyo tena tiketi hazijarudi. Yaani wanapigwa pressure ili mashabiki watoke mchezoni, lakini mashabiki waelewa hawapaswi kuingia kwenye huo mgogoro wala kwenye huo mtego, sababu Simba sasa hivi kwenye vita kubwa. Kwanza CAF ambao wao wamepambana na Berkane kupeleka mechi pale Zanzibar, ni vita kubwa ambayo Simba anapaswa kuipambana. Kwanza washinde mechi yao, wachukue ubingwa ili waonyeshe ukubwa wao kwamba bwana sisi mmetuzuia kwa Mkapa, lakini tumeonyesha, na hata mngetupeleka Kirumba Mwanza tungecheza tu, sisi ni weledi. Mngepeleka Arusha Sheikh Amri Abeid Kaluta tungecheza, hata kwenye dimba la Mkwakwani tungecheza. Huo ndio ukubwa wa Simba. Kwa hiyo wanapaswa kuonyesha ukubwa wao. Sasa mashabiki wa Simba wengi wamejua hilo na wametulia, lakini wachambuzi wengi wana raise hizo hoja kwamba viongozi wanaonea Simba. Sasa mimi na watetea viongozi wa Simba, wao walionyesha jitihada za kupambana na CAF na walianza kuzungumza na CAF, bwana tunaomba uwanja utumike Benjamin Mkapa kwa sababu tayari umekamilika, 1 2 3 4 5. Sasa wakati Simba anasubiria ripoti ya CAF, kulikuwa kuna 50-50, it is either ichezwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa na uwanja wa New Amani. Sasa Simba wao viongozi asilimia kubwa wao waliamini kwamba mechi itapigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na ndio maana waliendelea kuhimiza mashabiki waendelee kukata tiketi kwa sababu wao asilimia kubwa walikuwa wanafahamu uwanja umekamilika. Kwa hiyo wangesema waahirishe kukata tiketi, it means kwamba wangekuwa wameshusha mapanga, kwa maana hawako vitani tena. Lakini kingine ni kwamba what if kama CAF wangekubali uwanja wa Benjamin Mkapa utumike, it means kwamba Simba wangepunguza ile kasi ya ukataji wa tiketi. Kwa hiyo viongozi walikuwa wako sawa sawa, na ndio maana hawa mashabiki waliokata tiketi 16,000 wanapaswa kuwa na utulivu kama wanaweza kusafiri kwenda Zanzibar. Tumeshakula pesa ngapi kwenye klabu yako? Upaswi kunungunika hata ukitoa 100,000. Yani just take it easy, kwa sababu mwisho wa siku unapambania timu yako. Kuna watu Ulaya kule, timu mfano timu kama Manchester United iko nafasi mbaya sana, lakini mashabiki wamekata tiketi za msimu mzima pale. Naona jua tiketi ni shilingi ngapi? Nilikuwa naongea na mtu pale kutoka UK, anakuambia tiketi 100,000 kama na 50, 120,000 hivyo. Sasa huku watu tiketi 5,000 7,000 watu watalalamika sana, lakini imagine watu wanakata tiketi za msimu mzima. Man U anafungwa kila kukicha Old Trafford, na still bado utaona still, yeah, nikisema still bado nakosea Kiingereza, kama still ndio ile ile bado. Nikisema still ni kwamba yes, bado tu utaona watu wanajaa uwanjani. Kwa hiyo to me naamini mashabiki wa Simba hawapaswi kuingia kwenye huo mtego hata kidogo, watulie, wawe calmness kama ambavyo wamekuwa, waache kuiga watu wengine wenye propaganda, hatuchezi hatuchezi. Simba ni timu kubwa, Simba haitishiwi na lolote. Na niseme tu hichi ambacho wanakifanya kwa sasa Simba ni ukomavu wa hali ya juu, utulivu wa hali ya juu kabisa. Hawataki masiara na wala hawacheki na yeyote. Wanachotaka wao ni kuhakikisha wanachukua huu ubingwa, na ubingwa unawezekana. Cha msingi viongozi waende kwa watumishi wa Mungu, waende kwa mashehe wakapige dua ili kuhakikisha wanapata, kwa sababu walianza na Mungu katika hatua ya nusu fainali, wanapaswa kumaliza na Mungu pia katika hatua ya fainali. Wasimkimbie Mwamposa, wasimkimbie Sheikh Walid, kwa Kwa sababu wale ndo watu ambao wanaweza wakaongea na Mungu, wakaomba, wakapiga maombi na mwisho wa siku Simba ikaepuka hivi viunzi ambavyo vilianza kutengenezwa. Lakini kwa ujumla na umoja wa wanasimba wote wakiungana kwa pamoja, Simba anaenda kuwa bingwa, na anapokuwa bingwa ni raha ya Watanzania na ni furaha ya Watanzania. Mambo bulbul. Bale, endelea kusubscribe hapo, gusa alama ya kengele. Kama kuna swali lolote niulize kwenye comment hapo chini, niambie chochote ambacho unataka kukifahamu. Lakini kubwa zaidi ni wewe kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza. Na kabla sijaondoka, taarifa ninayo kuhusiana na RS Berkane. Bana, Berkane wanaingia hapa, wanakuja na ndege ya kukodi ya moja kwa moja kutokea kule RS Berkane, na wanaingia moja kwa moja Zanzibar na ndege hiyo ya kukodi. Wao ni siku ya Alhamisi asubuhi wanaanza safari kutokea kule Berkane moja kwa moja hadi Zanzibar, ndege ya kukodi ya moja kwa moja, na ndege hiyo itawasubiri hadi fainali imalizike ndipo itawabeba tena. Kwa hiyo kama wataondoka na medali mshindi wa pili au watakuwa mabingwa hatujui, lakini mimi kama mzalendo naamini Simba anaenda kuwa bingwa. Kwa hiyo wataingia siku Alhamis, na uzuri tu ni kwamba hakuna kuwepo na watu wa kwenda kuwapokea airport, kwa sababu jamaa watakuja na ndege yao moja kwa moja hadi Zanzibar. Kama wataenda kuwapokea Zanzibar ni juu yao, lakini mwisho wa siku wataingia siku Alhamis asubuhi kabisa. Taarifa zilizopenyezewa ni kwamba wachezaji wa Simba wote wanaendelea vizuri, hakuna mwenye changamoto yoyote. Chamou Karaboue yuko sawa sawa, lakini Hamza tutapata ripoti kamili hiyo kesho. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele, tusafiri kwa pamoja. Kuna mtu ananiambia Aziz Ki. Bana, Aziz Ki kweli ameondoka, na leo hii ameondoka airport, amesindikizwa na Hamisa Mobetto mke wake, na safari yake moja kwa moja kuelekea Casablanca, ambapo anaifuata Wydad Casablanca, ambapo wataianza safari kwenda Marekani kwa ajili ya mechi zao za kirafiki kuelekea FIFA ambayo michuano ya World Cup ya vilabu. Kwa hiyo chuma kimeondoka Stephane Aziz Ki leo jioni ya leo ameondoka na mwamba amesajiliwa pale Wydad Casablanca kwa bilioni 1.8 na anakunja mfukoni mzigo, anaenda kupiga pale mkataba wake wa miaka miwili Stephane Ki Aziz. Kwa hiyo Yanga wapambane kutafuta mbadala wa Stephane Aziz Ki leo jioni. Chuma kimeondoka, kimekwea pipa, akipelekwa akisindikizwa na mama la mama Hamisa Mobetto.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.